Ndio maana nikasema ikitokea Simba atashindwa kufuzu hatua ya nusu fainali, uzembe ni wa kwake mwenyewe, na sisi kama watani tutawabeza na tutadhihaki. Mnakwenda kucheza away,
Kuja kumalizia nyumbani.
Mnakuja kumaliza nyumbani, mnatolewaje kirahisi?
Kumbuka mwaka huu umeshindwa, ulianza wewe umekuja kutolewa nyumbani na wewe kwenda kufuzu katika hatua ya robo finali kombe la CAF Champions League Young Africans. Huoni kwamba ni vitu vya kawaida kwenye mpira kwamba unakwenda ugenini, unakuja kumalizia nyumbani kwako unashindwa kuvuka, kwa sababu Yanga ulishindwa kwenda robo finali nyumbani kwako.
Sikatai kwamba kila mtu anaweza akafungwa sehemu yoyote, na ndio maana unaona Yanga baada ya kutolewa wakiwa katika ardhi ya Mama Samia Suluhu, wana Yanga wameumia sana. To be honest, tumeumia sana, kuanzia viongozi, wachezaji, mashabiki ndio usiseme, na wanachama. Sijui umeelewa vizuri, kwa sababu mechi imechezwa nyumbani, unashindwaje? Atmosphere ni ya kwako, Logistics zote unafanya wewe, unashindwaje kumtoa mtu? Bato na Bipo TV. Mpira wa Afrika umejazwa sana na fitina kuliko uhalisia, na ndio maana unaona klabu kama Al Ahly, klabu kubwa barani Afrika, klabu yenye mafanikio mingi duniani, wanakuja kucheza na Simba, wanakuja kucheza na Yanga katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanakuja na chakula chao, wanakuja na mapepa yao. Maana yake ni nini?
Wanaelewa.
Sio, unaelewa hapo vizuri eh?
Pata?
Sio, unaelewa vizuri? Maana yake kwamba mpira wa Afrika una fitna. Usitarajie kwamba kila anaoshinda anashinda dakika 90 kwenye bara la Afrika. Ndio maana ukija kwenye ligi yetu ya Tanzania baada ya mechi, sasa hivi hatuchambui tena mpira, tunachambua matukio ya mwamuzi na timu pinzani.
Unataka useme kwamba Simba atakuja kunufaika kuanzia nje ya uwanja kwa sababu wanatumia uwanja wa nyumbani.
Na Simba bahati nzuri anajua kutumia uwanja Benjamin Mkapa.
Mbinu za kivita wanazijua.
Bahati nzuri Simba anajua kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Anafungwa katika dimba la Benjamin Mkapa na mwenyeji na mgeni. Lakini pia lazima tukubali na tukiri kwamba Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa ana dunia yake, ana maeneo yake, ana ufalme wake. Nikitumia rekodi hizo za Simba kuutumia vyema uwanja Benjamin Mkapa, ndio maana mimi kwa akili zangu ndogo na kwenda kuipeleka Simba hatua ya nini? Ya nusu fainali. Lakini Simba lazima na wao wafanye kazi ya ziada, kuanzia viongozi wao, kuanzia kwa technical staff ambao linasimamiwa na Mwalimu Davis Fadlu, lakini pia ukija mpaka kwa nani? Kwa wachezaji na mashabiki. Kwenye eneo la mashabiki Simba kwenye mashindano ya kimataifa mimi sina shida nao. Hata uniamshe saa 9 za usiku, mashabiki gani wanajaza uwanja kwenye mashindano ya kimataifa? Mimi nitakwambia Simba
Kujaza uwanja hawana shida.
hawana shida. Na pia kwenye kutumia uwanja Benjamin Mkapa hawana.
Wanakuambia mashabiki bora.
Yeye.
Mashabiki bora Afrika.
Wewe unakataa?
Eh?
Unakataa?
Mashabiki wa Simba bora
Waliwahi kupewa tuzo na Kafu.
kuliko Young Africans.
Waliwahi kupewa tuzo na Kafu.
Kwa hiyo unakubali kwamba kina Kisugu ni bora kuliko kina Dosa.
Nimesema mashabiki wa Simba kwa niaba ya shirikisho la soka barani Afrika Kafu walikwenda kuwachagua kwamba wao ndio mashabiki bora.
Sasa
Nazungumza kupitia taarifa za vyombo vya habari.
ndio kina Kisugu ni mashabiki bora.
Wewe umesema wewe kwenye 10 mwendawazimu mmoja lazima awepo. Kwenye mashabiki 10 bora mwendawazimu mmoja lazima awepo. Lakini tunawaambia wana Simba, mpira una matokeo matatu. Mnaanzia away, mnakuja kumaliza nyumbani. Likitokea mnafungwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, tafadhali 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 msije mkang'oa viti tena. Hili lazima tulikemee.
Lakini unaiona Simba kwenda kuvuka nusu finali.
Ya asilimia 60.
Simba anatoboa.
Asilimia 60.
Unaiona Simba kwenda kuvunja historia ya Yanga msimu huu. Rekodi ya Yanga
Nikimaanisha Simba kuchukua kombe.
kubeba kombe la shirikisho Afrika.
Tanzania timu kubeba kombe la Afrika bado.
Tutaongopeana tu.
Je, kufika fainali?
Yanga kashafika.
Yaani Simba kuiona fainali.
Tutazungumza baada ya mashindano ya robo finali kumalizika. Tutaangalia na opponent anaenda kukutana naye Simba, alafu atakuwa anaanzia wapi. Unajua football ni mchezo wa maneno, lakini hutakiwi kumaliza maneno yote. Na ndio maana ukiniuliza mimi unaiona Simba tu ya nusu finali, nakwambia 60%. Ina maana kwenye 60% Simba nimemuongezea 10. Masri Kampala 40%. Lakini ningesema 100% Simba nakwenda finali, hapo ningekuwa nimekosea.
Namuona Fadlu Davids kwenda kutengeneza historia nyingine ndani ya Simba. Kocha Fadlu Davids katika michuano ya kimataifa.
Fadlu Davids akifika tu nusu finali itakuwa ni miongoni mwa makocha bora waliowahi kupita kwenye Simba Sports Club.
Finali.
Yep. Wamepita makocha wengi lakini wengi wameishia tu robo finali. Kwa hiyo ene kesi ikitokea Fadlu Simba inaingia hatua ya nusu finali, basi Simba wana kazi ya ziada ya kumheshimisha Mwalimu Fadlu. Wanahitajika kumjengea sanamu katika mji wa Kariakoo. Simba makao makuu yao sio Kariakoo. Pale watu wanapouza simu pale. Ha? Pana kelele pale. Yaani ukipita ikiwa unaongea na simu pale na ni makao makuu ya Simba, jua msikilizaji hata kidogo.
Mwelewani.
Na sijui kwa nini hawami. Kwa nini hawami?
Mbona sikia kama amehama kwa Masaki hivi?
Subutu.
Si Msasani naona pia
Huko kuna ofisi ya Simba Masaki, lakini makao makuu ya Simba yapo Kariakoo. Watu wanapouza simu na watu wanapouza mama ntilie.
pana historia yao, lakini kama ni ngumu.
Ya, ila hatuwezi kukataa.
Kama Simba ilianzishiwa pale.
Bato, maisha ya takwimu hayadanganyi. Yaani mimi leo nije nikatae kwamba Yanga hajacheza fainali ya nani kombe la Afrika? Au kama mwana Simba atakuja atakataa Yanga hajacheza fainali ya kombe la Afrika, huyo atakuwa mwenda wazimu. Huyo atakuwa ni nini? Mwenda wazimu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu Simba unaiona wapi hatua inayofuata, hatua hii ya robo fainali, mimi nakwambia 60% Simba anakwenda kucheza nusu fainali.
Simba anakwenda kucheza hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Dosa, nataka nikuulize swali moja la mtego hivi. Hivi upo kwenye familia, baba, watoto, mama, wote mpo hapo. Alafu una zawadi, kwa mfano gari, nyumba au kitu chochote kile cha thamani. Unataka kuwazawadia wazazi pale ndani ya familia, au sio? Ehe, unataka kumpa mama kwa mfano gari, nyumba au kitu chochote kile cha thamani. Sasa wewe kwa sababu ni Young Africans na mama ni Yanga au Simba au baba Yanga au Simba, unaangalia pale Yanga mwenzio ni nani? Hivi unaweza kufanya hicho kitu kwa unaangalia Yanga mwenzako ni nani ili umpe ile zawadi, au utatoa kwa sababu wote ni wazazi wako?
Mimi nitafuata misingi ya dini yangu inavyosema, kisha nitatoa hiyo zawadi.
Misingi ya dini yako inasemaje?
Nitafuata misingi ya dini yangu inavyosema, kisha nitakwenda kutoa hiyo zawadi. Nimempongeza Ally Kamwe Shaban kwa kwenda kumpa mama zawadi.
Sasa mbona umeenda moja kwa moja kwa Ally Kamwe?
Nimejua ndo napoelekea.
Ado sawa.
Sisi ni watu wa balagha shehe. Sisi ni watu wa nini? Wa balagha. Yaani kitu unachokianza kuzungumza tukishakijua mwisho wake ni nini. Kataa kama kwa uendi kwa Ally Kamwe.
Mimi nilikuwa nazo.
Ngoja basi. Ngoja basi. Shida nyinyi watu wa Bipo na Bato mna shida.
Mimi nitaka kujua kwamba Dosa yeye kwa upande wake zawadi anayo, ataangalia Yanga mwenzake au atatoa kwa sababu wote ni wazazi wake?
Mimi nimesema zawadi nitaitiwa kupitia misingi ya dini yangu.
Ndio maana nikauliza.
Si umesema kwa wazazi?
Ndio maana nikauliza tena, misingi ya dini yako Dosa inasemaje katika hilo ambalo nimekuuliza?
Tuwatendee wema wazazi wawili, lakini mtendee mama wema.
Wote wawili.
Akatajwa mama tena, akatajwa mama tena. Na ndio maana mimi ulivyoniuliza hilo swali lako nikajua kwamba la mtego unataka kwenda wapi. Nikasema mimi nampongeza Ali Shaban Kamwe.
Watakusema kwamba kwa hichi ambacho semaji amekifanya, alifanya sahihi kuanza na bi mkubwa kwanza.
Ally Kamwe mimi naamini ni muumini wa dini ya Kiislamu. Nimempongeza sana kwa hilo. Unajua Bato, sio sahihi sana sisi kwenye hivi vipindi vyetu kuzungumzia mambo ya kiimani na dini.
Lakini kuna mambo makubwa ambayo mama anahitajika kufanyiwa na mtoto wake. Naomba Mungu atujalie tarehe 23 nitakuwa Benjamin Mkapa katika mashindano makubwa ya Qur'an.
Ostaz Dosa. Shehe.
Tarehe 23. Na tunawatangazia Watanzania wote, wawe waumini wa Kiislamu wasiwe waumini, tutakuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mashindano makubwa ya Qur'an. Na tarehe 16 mwezi wa 3 pia nitakuwepo pale, Mungu akijalia. Kwa hiyo bato tutatumia muda mwingi sana kueleza faida za mama na faida za baba.
Badosa, shukrani, kamera zinazima.
Sio umeona vizuri? Lakini mwisho nasema kwenye hatua hii Simba mimi nampeleka hatua ya nusu fainali ya asilimia ngapi? 60.
Mnyama anaenda.
Mnyama anakwenda, moja ya faida yake ni kwa sababu anaanzia away anakuja kumaliza.
Nyumbani.
Ubora wa Almasry ni mkubwa, lakini pia bato kumbuka, kati ya Almasry na Simba hakuna mbabe. Bipo TV. Kati ya Almasry na Simba hakuna mbabe.
Kivipi?
Michezo miwili, 1-1, 2-2. Mmoja anapata faida ya aggregate, lakini kwenye dakika 90 zilizoamua mechi hakuna.
Msimu huu mbabe anapatikana.
Inshallah. Sisi ni Watanzania tunaombeana kheri.
Bado shukrani.
Asante sana.